Hakuna shida, omba tu muda wowote, asubuhi, mchana, jioni, usiku, wewe omba. Na ndio maana hata kama uko kwenye hatari pia panahitaji maombi, ambayo maandiko yanasema kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ndio maana wale wajanja wepesi wa rohoni akijikwaa tu nakwambia kwa jina la Yesu, amesevu vingi hapo. Inawezekana asingesema kwa jina la Yesu, ile kujikwaa tu alikuwa anaenda kumua meno. Sasa ile kusema tu kwa jina la Yesu, tayari malaika wameshakuja, wameshika mikono, wametanda, wamekushikilia, unashangaa uko salama. Unajiuliza nini hii? Ndio maana usikae tu kukariri majina ya mama yako aliyekuzaa. Kwenye hatari wewe kidogo tu mawe, mayo, mawe. Wewe mama katika rohoni hana nguvu ya kukusaidia. Yaani akusaidia wapi? Uko Kahama, yeye yuko hapa. Halafu unapata changamoto kule Kahama. Mama hata ukipata sauti ya namna gani, hiyo sauti haitafika Kakola. Ila jina pekee linalo sensi kila eneo ni jina la Yesu. Ndio maana wazungu wanaitumia, Wachina wanaitumia. Yaani hilo jina linatenda kazi kila eneo na kila mahali. Kwa hiyo unapotaka kujua nguvu ya maombi, lazima upate uhalali wa kulitumia jina la Yesu. Ujue jina la Yesu hili ndio jina pekee. Na kwa habari ya unabii, Yesu ni neno. Na nabii mkuu ndugu zangu ni neno la Mungu. Huyo ndio nabii mkuu. Hilo neno ndio lilikuja ndani ya kinywa cha nabii Isaya. Hilo neno ndio lilikuja kwenye kinywa cha nabii Yeremia. Hilo ndio neno lilikuja kwenye nabii Ezekieli. Yaani manabii wote walinena unabii kwa kuongozwa na neno. Kwa wewe ukibahatika kulishika neno, ukaliamini neno, maana yake kwamba wewe tayari una nabii mkuu zaidi ya manabii wote. Haleluya. Majeshi, majeshi. Ukitaka kama mambo ya kikuhani, neno, yani Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Si unanielewa?